Watoto, hamjambo? Habari za Sabato. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tumekutana hapa tukiwa na wazazi wetu pamoja na walimu ili tuweze kujifunza pamoja. Mimi ni rafiki yenu Mwalimu Eli Mchomvu, na leo tutajifunza somo nzuri kabisa linalosema hivi: Daudi mchungaji mtoto. Daudi mchungaji mtoto. Na fungu letu la kukariri la leo linatoka katika kitabu cha Wakolosai 3 na mstari ule wa 20. Inasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Unamwona Daudi hapa? Huyu ndiye Daudi. Huyu ndio yule mchungaji mtoto, ameshika fimbo yake. Alafu pembeni hapa hawa hapa ni kondoo wake, kondoo wake wazuri. Daudi anawaonesha upendo. Hawa hapa kondoo wake wadogo, anawashika shika, anawapapasa, anawashika, wanafurahi. Wewe hapo kondoo kidogo, njoo. Kondoo anamfuata, wanamsikia kwa sababu anawaonesha upendo. Daudi anawapenda sana kondoo wake, anawaongoza kuwapeleka kwenye mto unaotiririsha maji ili waweze kunywa wanapokuwa na kiu. Kondoo anafurahi huko anakunywa maji. Oh, asante Yesu, asante kwa kumfundisha Daudi kuwa na upendo kwa kondoo wake. Ninaomba umsaidie mtoto huyu anayejifunza lesoni ya leo, naye awe na upendo kwa wenzake kama Daudi alivyo na upendo kwa kondoo wake. Amen. Daudi anaonesha upendo kwa kondoo wake. Anawatafutia majani mazuri, nyasi nzuri za kula. Kondoo wanakula wanashiba. Kondoo wanakula majani matamu kwa kondoo. Sasa Daudi anachukua kinanda chake, kinanda. Kondoo wanapenda kusikiliza Daudi anapopiga kinanda na anapowaimbia. Daudi anaimba vizuri kabisa. Daudi ana sauti nzuri na anajua kupiga kinanda. Kondoo wanafurahia. Anaimba hivi: nawapenda kondoo wangu, nawapenda kondoo wangu, kuleni majani safi, mshibe twende nyumbani, nawapeleka mnywe maji, toro toro toto, nawapeleka mnywe maji, nawapenda kondoo wangu, kuleni kunyweni, twende nyumbani. Oh, Daudi, Daudi, acha kupiga kinanda, acha, subiri kwanza, usiendelee kuimba. Simba, tizama, simba anakuja anawanyemelea kondoo wako, anataka kuwakula. Shh, toka, toka, toka simba, nimekwambia toka, acha kondoo wangu, nimekwambia toka. Kutoka kula kondoo wangu hapa, kwenda. Daudi kamfukuza simba asiwasogelee kondoo wake. Oh, Daudi, angalia tena, angalia upande huu, dubu, dubu anakuja anawanyemelea kondoo wako, ana njaa. Toka, toka, nimekwambia dubu, acha kondoo wangu. Toka, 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 toka na njaa zako huko, acha kondoo wangu. Daudi anafanikiwa kumfukuza dubu. Daudi anaonesha upendo kwa kondoo wake kwa kuwalinda na kuwajali. Oh, jua linaanza kuzama sasa. Njooni kondoo, njooni, sasa ni muda wa kwenda nyumbani. Twendeni, twende zetuni, turudi nyumbani, jua limeanza kuzama. Daudi aliwaita kondoo wake na kondoo wakamfuata Daudi kurudi nyumbani.
Kondoo wanampenda sana Daudi, wanampenda kwa sababu na yeye anawapenda pia. Anawatafutia nyasi, majani mazuri ya kula, anawapeleka kwenye maji mtoni, wanakunywa maji, wanashiba. Anawalinda dhidi ya simba, dubu na wanyama wengine wakali, ili kondoo wake wawe salama. Anawaonesha upendo. Daudi anaonesha upendo kondoo wake. Na sisi pia watoto wazuri tunaweza kuonesha upendo kwa wenzetu. Tunaonesha upendo kwa vipaka vile tunavyovifuga nyumbani au vimbwa, au hata kwa wengine wenye ng'ombe nyumbani kwao, wanawapenda na kuwajali. Ile ni kuonesha upendo. Lakini pia tunaweza kuonesha upendo kwa rafiki zetu na watu wengine. Tunaonesha upendo kwa kuwajali. Hebu sasa na tuimbe wimbo wa kutukumbusha fungu letu la kukariri. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Siku zote kumbuka, Daudi aliwapenda sana kondoo wake na aliwatunza na kuwajali na kuwalinda kama vile baba na mama wanavyokupenda wewe na kukujali na kukulinda. Wanakupenda sana sana, na wewe pia unatakiwa uoneshe upendo wako kwao kwa kuwasikiliza siku zote na kuwa mtiifu kwao. Mungu awabariki rafiki zangu katika jina la Yesu. Amina.